Miziki ya King Kiki ni miziki ambayo it doesn't matter your age, you listen na utaenjoy, ikiwemo wa Kitambaa Cheupe.
Ni kweli.
So for sekunde kadhaa, sisi kama Wabantu tutafanya hivi na vitambaa vyetu vyeupe kama ishara ya kumwenzi mzee wetu. So yeah.
Sisi tunapeperusha vitambala nyeupe kama ishara ya kumwenzi mzee wetu, baba yetu, babu yetu Boniface Kikumbi Mwanza Mpango almaarufu kama King Kiki au almaarufu zaidi kama mzee wa kitambaa nyeupe, ambao wimbo yeye aliitoa na kuweza kuwa maarufu tangu likotoka mpaka hii leo, na tunaweza tukasema kwamba na siku zote zinazoendelea za burudani, kwa sababu imekuwa ni wimbo bora sana katika maeneo mbalimbali ya starehe, hata katika kundi la vijana bado wimbo wa kitambaa nyeupe
Yes. Kitambaa cheupe zinazoendelea. Yes. Yeah.
Ipo.
iliweza kupenya.
Na tunanyanyua kitambaa hiki ili kutambua mchango wake kwenye muziki wa dansi.
Mwenye muziki wa dansi mzee wetu alifanya vizuri sana.
Na
Hata katika kundi ya watoto kitambaa nyeupe bado iliweza kupenya. Hata katika kundi la watu wa rika la utu uzima ndo iliwakosha zaidi na zaidi. Na katika kundi la watu wa staarabu wimbo ya kitambaa nyeupe ili wao waliweza kujimegea na kujipendelea na kuona ndo wimbo yao wao kama watu wa staarabu ama watu wenye kipato ya kati na juu, walishajimegea na kuona ndo wimbo yao.
Ni nyimbo fulani ambayo una enjoy lakini huwezi hata kusweat. Ni kitambaa tu.
Kweli.
Kolo mama na aliseupe
Kitambaa cheupe, ishara ya mapenzi mama.
Cheupe, ishara ya mapenzi mama.
ozimola wewe na mizimola mama huwa yangu ya moyo.
Ah. Oh.
Hayo yote ni tisa tu,
Haya yote ni visa tu.
Oho.
hayo yote ni.
The Bantu, The Bantu.